Watumishi na wanafunzi wa Chuo cha Utafiti wa Kilimo cha Mlingano wilayani Muheza mkoani Tanga wanakabiliwa na matatizo mbalimbali ikiwemo ukata wa fedha, maji, miundombinu duni pamoja na vifaa vya kufundishia vilivyopitwa na wakati. Wametoa kilio hicho mbele ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba aliyewatembelea chuoni hapo kujionea hali halisi, ikiwa ni pamoja na kuwataka kutumia rasilimali ardhi walionayo kuzalisha. Mwandishi wetu Grace Kingalame ana taarifa zaidi kutoka Muheza.
Kilimo ni miongoni mwa sekta muhimu katika kufanikisha Tanzania ya viwanda ifikapo mwaka 2025 kama inavyosisitiza dira ya Rais Dr. John Magufuli. Malighafi nyingi za viwandani zinatokana na kilimo. Dr. Charles Tizeba, waziri mwenye dhamana ya kilimo, mifugo na uvuvi, ameanza ziara katika kanda ya kaskazini ukiwemo mkoa wa Tanga, ambapo baada ya kufika katika kituo na chuo cha utafiti wa kilimo cha Mlingano kilichopo wilayani Muheza mkoani Tanga, akiwa na mwenyeji wake mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, wakakutana na kero zinazowakabili wanajumuiya wa chuo hiki wakiwemo wanafunzi.
Vifaa vya kujifunzia. Vifaa vya kujifunzia kweli vimekuwa ni shida, na ni kwa sababu ya mabadiliko ya teknolojia yanayotokea kwa sasa hivi katika uendeshaji wa shughuli za kilimo, na zana na aina ya zana zilizopo ni za mwaka 47 ambazo kwa sasa hazina yaani hauwezi ukasoma vile vitu alafu kaingia kwenye ushindani.
Nimsaidie mkuu wa chuo ni kwamba ana tatizo la uhaba wa hela kiasi kwamba wafanyakazi wa muda wamempeleka mpaka mahakamani.
Majibu ya awali hasa tatizo la maji yakatolewa na mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela.
Kandarasi ameshapatikana, mkataba umeshasainiwa, maji yanatoka mjini kwa maana ya jiji la Tanga Pongwe, yatapita hapa yanakwenda mpaka Muheza. Kwa hiyo which means kama maji yanapita hapa hayawezi yakapita bila kupata connection ya uhakika.
Upande wake waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba kwanza akaagiza rasilimali ardhi kutumika kwa tija ili kuondokana na kilio cha fedha hata katika matumizi ya kawaida.
Chochote mtakachowaambia walimakatani hawana namna ya kubishana, kwa sababu wanasikiliza mnachosema nyinyi. Kwa hivyo wazalishieni mbegu tena, mnaweza mkawaambia wale zilizochoka waanze kufeza out, wapande mpya, ili mzungushe mzungushe mzungushe. Fanyeni hiyo biashara. Tumerekebisha sheria ya taasisi zetu hizi za utafiti ili ziwe na uwezo pia wa kutengenezea, kujipatia kipato.
Pia Waziri Dr. Tizeba amewaagiza tafiti zao na vipimo zijielekeze sasa katika mashamba madogo ya wakulima, kwani ndio walio wengi, ili wawasaidie kulima kwa tija.
Watu wetu wananchi wa kawaida mashamba yao sio hekari 100, hekari 300. Wananchi wetu wa kawaida mashamba yao hekari 2, hekari 1.5, hekari 3, hekari 5. Sasa tukitengeneza programu ambayo itatuwezesha kujua tabia ya udongo kwenye mashamba madogo madogo nchi nzima, then mwananchi atakuwa anajua kwamba kumbe shamba langu hili mbolea inayohitajika huwa ni aina hii.
Waziri Dr. Tizeba ametembelea pia katika kiwanda cha kutengeneza kamba cha Tancod 1998 Limited na chuo cha mifugo cha Buhuri, vyote vikiwa wilayani Muheza mkoani hapa. Grace Kingalame, TBC, Muheza, Tanga.